Kama ACT Wazalendo wangejiuliza tu kidogo, wangemtafuta mtaalamu tu kidogo, angewashauri mambo mawili tu. La kwanza kwamba Luhaga Joelson Mpina kadi yake haiwezi kusoma siku moja kabla ya uteuzi wake. Kanuni za uteuzi wa viongozi wanaotaka kugombea ndani ya ACT Wazalendo zinasema huwezi kugombea chochote mpaka angalau uwe wewe ni mwanachama, ulishawahi kuwa mwanachama wa ACT kwa angalau siku 7, wiki moja, kama unataka kugombea nafasi nyinginezo hizi, udiwani, ubunge, lakini unatarajiwa kwa nafasi kubwa kama urais uwe uliwahi kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo kabla ya kuteuliwa angalau siku 30, mwezi mmoja. Sasa Luhaga Joelson Mpina, kwa mujibu wa Mona Lisa, mama
Mona,
aliingia ACT Wazalendo masaa 24 hayajapita, akakabidhiwa nafasi ya kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo kama mgombea wa urais wa chama hicho. Kwa hiyo ndio maana ameweka pingamizi. Na hili pingamizi amelipeleka kwa msajili, kwa kuwa muda wa kupeleka mapingamizi kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haujafika. Msajili analitazama hili pingamizi. Nafikiri jioni hii anatarajia kutoa neno. Sitaki kusema neno litakuwa, lakini neno msajili Judge Mutungi atatoa neno kuhusu maneno ya Mona Lisa.
The Bantu, the Bantu.